Harmonize alimwambia bwana wewe, lete hii hela. Si huyu katoa, huyu ni tajiri, katoa tugawane. Baba Levo, oh usiniletee mambo ya kijinga nini, akapaniki. Harmonize akamwambia usiniletee ujinga, akamkwida. Kaambia, nilivyoona ile ngumi nikasema mama. Oya, alimtia ngumi. Baba Levo alitaka kuleta ule mdomo mdomo wake. Unajua watu wenye midomo wanakuwaga hawana nguvu. Kwa hiyo Harmonize ikabidi amkunje, akamwambia wewe dogo tulia. Nilikuwepo pale kasino na full ugomvi, niliuona, niliushuhudia kwa macho.
Tupo na Madam Liz, Madam CEO, Madam CEO, mambo?
Poa.
Upo good?
Namshukuru Mungu.
Wewe mzuri wewe.
Mashallah, kazi ya Mungu haina makosa.
Madam CEO, sisi kama kawaida yetu bwana, tushapata lingine jipya, lazima tuje tuone, ulete neno kidogo hapo bwana. Tumeona video Baba Levo, Harmonize sasa hivi wapo pamoja bwana. Oh, ukasema oh Harmonize alipiga ngumi sana, sijui amegombana, lakini naona kama mmeumbuka fulani.
Jamani, kwanza nimeumbuka. Nilivyoona mimi kuna mtu kanitumia. Nilivyoona vile jamani nikasema toba, wamepatana tena. Mbona huu mwezi mnakuja vibaya? Kwa nini wapatane?
Sasa shida iko wapi wakiwa wanapatana?
Sikutaka wapatane, nitaka Harmonize amshushie tena kitoo. Unajua Baba Levo ana mdomo sana. Mimi nitaka Harmonize aendelee kumshushia kichapo yani. Yaani wasingepatana ni ukweli yani.
Hivi kwani wewe wakiwa wamepatana vile wewe unapata tabu gani na watu tayari sasa hivi tunaona wapo pamoja?
Wasingepatana. Yaani ilitakiwa ile kesi ungulume kweli kwa sababu Baba Levo alivyokuwaga anamwongelea Harmonize na Harmonize alivyompiga. Kwa hiyo tulitegemea vita endelee kuwa kubwa.
Unafikiri ni kwa nini labda Baba Levo alikuwa anamwongelea vile Harmonize?
Ni katika kutafuta ugali. Najua kwenye kutafuta ugali kuna njia nyingi sana. Kwa hiyo Baba Levo alivyoona kwamba mimi nikimwongelea mtu fulani nitapata ugali, kwa hiyo akaamua wao anamwongelea Harmonize kwa njia. Unajua ukimwongelea mtu kwa mazuri huwezi kupata kile ambacho unakitaka, kwa sababu sisi wa Tanzania tunapendaga ule ujinga ujinga. Sorry, baadhi ya Watanzania chukiana chukiana.
Kuchukiana chukiana.
Ndo kama hivi mtu akipatana kama mimi nakasirika, kwa nini wapatane? Umeona kwa Baba Levo akimwongelea, yani mtu yoyote, angalia mtu yoyote akiongelewa kwa mazuri inakuwaga haileti maana, lakini muongelee mtu kwa mabaya. Kwa hiyo Baba Levo alikuwa anamwongelea Harmonize kwa mabaya ili mdomo uende kinywani. Yeye mwenyewe anasemaga. Hata leo nilikuwa namwangalia pale, kwa anasema kwamba mimi nilikuwa namwongelea Harmonize kwa mabaya, sio kwamba anamchukia, ila alikuwa anamwongelea kwa ajili ya mkono uende kinywani. Baada ya mkono kwenda kinywani bwana akavunjwa shingo. Akavunjwa shingo.
Hivi ni kweli inawezekana ilivunjwa shingo au zilikuwa ni kiki?
Kweli Baba Levo alipigwa, aliumizwa. Mimi binafsi nilikuwepo pale kasino.
We.
Kasino nilikuwepo kipindi ambacho ugomvi wa Baba Levo na Harmonize unaanza, mimi kasino nilikuwepo.
We.
Ehe, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye unajua bwana machao, sio kwamba hawana hela, wana hela, lakini ndo njia ambayo walishajitengenezea kwamba hii ndo njia ambayo itanipatia hela.
Ya kupata hela ndio.
Ehe, afu ukiangalia Harmonize sio level za kugombania hela na Baba Levo. Mimi bwana ile ngumi, kwa hiyo nikaangalia, Harmonize nda. Oya, mimi nilichukua video hapo kwenye simu yangu.
We.
Kwa sababu Baba Levo alikuwa anang'ang'ania ile hela. Harmonize alimwambia bwana wewe, lete hii hela. Si huyu katoa, huyu ni tajiri, katoa tugawane. Baba Levo, oh usiniletee mambo ya kijinga nini, akapaniki. Harmonize akamwambia usiniletee ujinga, akamkwida. Kaambia, nilivyoona ile ngumi nikasema mama, anaua.
Kwani ile shingo ilikuwa ni roba au ngumi ndio ilitua shingoni?
Oya, alimtia ngumi. Alimtia ngumi ya hapa. Akaenda akamkwida. Baba Levo alitaka kuleta ule mdomo mdomo wake. Unajua watu wenye midomo wanakuwaga hawana nguvu. Kwa Baba Levo, Baba Levo bwana akataka kuleta ule mdomo mdomo wake.
Kumbe.
Harmonize ikabidi amkunje, akamwambia wewe dogo tulia. Nilivyoona vile mimi kwa na rekodi ujue ile tukio zima la Harmonize kumpiga Baba Levo. Mimi nilikuwepo pale kasino na full ugomvi niliuona, niliushuhudia kwa macho.
We.
Nilikuwa naangalia mimi nilishangaa kupigwa na butwa. Kwanza Harmonize kidesign kama pia alijishushia, kwa sababu mimi nilikuwa naamini Harmonize ana hela, ni msanii mkubwa, hawezi kugombania vitu kama vile. Niliamini kwamba atamwachia hela bwana, atamwachia Baba Levo. Kumbe wote bwana wana njaa.
Harmonize hawezi kuwa na njaa.
Sasa kwa nini agombanie ile hela? Hata unajua watu wengi tulikuwepo pale kasino tulishangaa.
Bakhresa wa Bongo.
Jamani, aende kugombania hichi kiela. Basi baada ile ngumi, kusema kweli Baba Levo alienda akainama hivi sehemu kulikuwa na mti.
Kajifikiria maskini. Labda nataka kujinyonga.
Na pale ni hapa ni kasino, umeona? Watu ile wanamuamua, unajua hakuna kitu kibaya kama upigwe na mwanaume mwenzako afu watu wanakupa pole. Wanaokupa pole ni wanaume. Inauma afu mbele ya mademu. Mademu tulikuwepo wengi.
Nyinyi mlikuwa mpi pole?
Tulikuwa tunashangaa tumepigwa na butwa.
Nyie mwenzenu amepigwa ngumi, nyie mmepigwa butwa.
Umeona? Alipigwa ngumi, sisi tukapigwa na butwa. Wanaume wanagombania hela, afu ukiangalia ni mastaa wakubwa ambao wanaangaliwa, wanaaminika kwamba wana hela. Nani tukiachana na Baba Levo, Baba Levo kashajitengenezea kwamba yeye ni chawa hana hela. Lakini kwa upande wa Harmonize tulikuwa tunamuona hey, Harmonize anapigania hela.
Harmonize.
Basi tulikuwa tumepigwa na butwa, hata ile kusema kwamba ukamgombelezea ukampe pole Baba Levo, tukasema na sisi tutapigwa, hebu kwanza tukae pembeni. Basi
Lakini Harmonize ni mfupi sana, aliweza kweli kufikia Baba Levo urefu wote?
oya alivyoruka. Unajua tulikuwa tumekaa sehemu, umeona tulikuwa tumekaa matajiri walikuwepo, matajiri walikuwa ni wengi sana. Alafu unajua kwenye sehemu ya utajiri sio kama Uswahilini. Umeona, kwa hiyo hakuna mtu alikuwa anafikiria kwamba kuna tukio linaweza likatokea, maybe watu wakapigana, kwa sababu walikuwa ni watu wa heshima, tulikuwepo ni watu wa heshima. Tunakunywa kidogo, tunaangalia, tunacheza kamari. Sasa leo tukio lilivyotokea kila mtu akastaajabu, unaona? Kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakifikiria, afu ile sehemu ni sehemu ambayo wanaenda watu wenye ustaarabu wao, na watu ambao walikuwa wanaleteana hiyo mizozo ni watu ambao pia wana ustaarabu wao.
Ndio.
Kwa watu baadaye kwenda kugombelezea tukapigwa na butwa. Alafu pia mimi nilikimbilia, mimi jamani si mbea, nikasema we ili lisinipite.
Mkaona mchukue video.
Nikachukua video, nikana sana chukua video, kuna Harmonize alimrukia mshikaji wangu.
Ndio, sasa muona naye na au na kama alimrukia. Sisi nikasema oh, alimrukia hapo, mbona unageukia pembeni?
Kwa Harmonize vile bwana.
Sawa, sasa tumekuja kuona Kusaga, Mheshimiwa Bwana Tajiri kawakutanisha pamoja pale, mke wa Kusaga alikuwepo, tukaona Baba Levo, Harmonize, mikono pale imeenda migusana. Umeona pale kama ni kitu kinatoka moyoni au matajiri?
Yaani unajua hakuna kitu, yani hakuna unafiki. Yani ule pale ulikuwa ni unafiki, hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Japo kwenye sura hivi uso wanaamini ugomvi umeisha, lakini ndani ya mioyo yao hakuna kitu ambacho kimeisha.
Ndio.
Ugomvi,
Upo kwenye mioyo yao.
yani ugomvi upo. Uwezekani wewe unipige ngumi ya shingo, univunje shingo, afu uniambie uje kuniomba eti tumepatanishwa. Yani wangekuwa wanataka kupatana, Harmonize angempigia Baba Levo simu. Bwana Baba Levo, nimekukosea, ilikuwa ni pombe. Naomba unifanyeje? Naomba unisamee. Au Baba Levo angemtafuta mwenyewe Harmonize, mdogo wangu pale 1 2 3, naomba tusamee. Kwa nini wasubiri wapatanishwe? Yaani kesi ishaenda polisi, ishafika mahakamani. Na kwa maelezo ya Baba Levo ni kwamba Harmonize alikuwa anatakiwa afike mahakamani kuanzia wiki iliyopita, lakini Harmonize alikuwa chenga chenga nyingi. Hadi wadhamini wa Harmonize ikabidi wakamatwe, watiwe ndani.
Kwani alidhaminiwa?
Si wale, si ndo wale wadhamini wake wale wa nini? Wanasheria.
Okay.
Ehe, ndo waende wa nini wale, si kuna wale wa zamani bwana, wewe wajuagi wale.
Okay.
Wewe ukiiba kitu ukipelekwa polisi, kuna mtu atakuja kukuwekea wewe dhamana.
Ndio.
Kwa Harmonize baada ya kuambiwa kesi ipo mahakamani akawa mimi niko Nairobi, mimi niko Kenya, mimi niko Uganda, mimi niko si wapi, kwa anakawa anahama miji.
Anakwepa kwepa.
Anakwepa kwepa. Mara mamangu anaumwa, mwisho wa siku ikaonekana huyu kuna kitu. Hebu ngoja tuweke hawa kwanza ndani.
Kuna interview kaifanya Baba Levo, nafikiria kama sio ni jana basi ni leo. Ni kwamba Diamond aliwashauri wapatane. Unazungumziaje hilo? Kwamba Diamond kashauri bwana wewe Baba Levo na Harmonize mkapatane.
Sasa kama Diamond alishauri wapatane, kwa nini pale tumuone Kusaga? Si tungemwona Diamond kasimama katikati. Huyu ni Harmonize, huyu ni Baba Levo, huyu ni Diamond. Baba Levo anatetea ugari.
Okay.
Ehe, Baba Levo kila sehemu atakayoenda, hata kama Diamond hajatoa kauli yoyote, lazima mtaje Diamond Platnumz kwa sababu ili ugali uende kinywani.
Okay.
Umeona, lazima bosi asifiwe. Bosi hawezi kuacha kusifia. Sidhani kama Diamond Platnumz anaweza kusema msamee sijui nini. Hapana, wale ni watu wazima bro. Wanajielewa. Kwa
Unachukuliaje maisha ya uchawa?
kama unalipa fresh tu. Yaani kama unaona unalipa huvunji sheria.
Unaenda.
Wewe kwa chawa tu, ili mradi hu mtu kani mtu, huvunji sheria ya nchi, huvunji maadili. Kwa hiyo
Huyu mtu ni Harmonize kwa sababu atakupiga.
ukimtukana mtu, ukikubali, yaani ukiamua kuwa chawa, Amini kwamba yani ukikubali kuwa chawa, kubali na kuchapwa makofi kama Baba Levo alivyotiwa makofi, bado Doto Magari. Yule ndo atakuja kupigwa vibaya yule. Kwa hiyo ukikubali kuwa chawa, kubaliana na yote. Kwa hiyo mimi hata sikuona sababu ya Baba Levo kwenda polisi kwa sababu Baba Levo alishaga muongelea vibaya sana Harmonize. Alishamuongelea sana. Alafu sasa hivi baada ya kupigwa na Harmonize ameleta adabu. Anamuita mdogo wangu. Yaani baada ya kunyosha, sasa sometimes inabidi tu, unajua mtu akikuheshimu. Umeona? Inabidi umvunjie mtu heshima ili agundue kwamba kumbe huyu alikuwa ananiheshimu.
Kwa hiyo Kilandage sasa hivi anaitwa mdogo wangu Harmonize.
Kilandage sasa hivi anaitwa mdogo wangu. Unajua mimi nashangaa. Nani Baba Levo anakuambia mimi sasa hivi na mdogo wangu tumekaa tumeshauriana kwa sababu yule ni binadamu. Haya ni mambo ya mihemuko tu. Sisi ni vijana. Kwa hiyo haikutakiwa kuwa vile. Umeona? Yaani anaongea kwa heshima, sio kama kipindi kile.
Hataji Kilandage.
Hataji Kilandage, anasema mdogo wangu. Mdogo wangu.
Ngumi zinaleta heshima.
Ngumi zimeleta heshima.
Ndio maana hata shuleni kuna viboko.
Ndio maana kuna, unajua ili punda aende lazima fimbo.
Punda ni nani?
Punda baba. Wewe naona unanichonganisha. Mimi sijasema punda Baba Levo. Nimesema ili punda aende lazima, ili mtu akuletee heshima, hebu muonyeshe kwamba mimi naweza kufanya kitu chochote tu, lakini Naweza kukupiga.
Naweza kukupiga ngumi.
Umeona? Kwa Baba Baba Levo baada ya kupigwa na Harmonize akashika adabu yake.
Punda naye.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anamuita mdogo wangu, sio kama kipindi kile mara Kilandage, mvuta cha Arusha, Kwa hiyo hivyo vyote vimefutika, sasa hivi adabu inafuta mkondo wake.
Leo hii unakutana na Baba Levo hapo, unaweza kumwambia maneno gani? Ndio hapo bwana mnasalimiana, ameshakupa mkono. Angalia hapo bwana, wewe mwenyewe anaweza kaona angalia.
Okay, mimi naweza kumwambia nini? Baba Levo ni kakaangu, anaweza akawa babangu. Baba Levo kwa upande, yani sio kakaangu, ni babangu. Au na mipaka tu. Usimvunjie mtu heshima ambaye aje kukuvunjia. Tunajua anatafuta hela, lakini isiene, unajua unavyomwongelea mtu, mimi nayeongea sijui yeye analipokeaje. Afu tukumbuke kwamba hawa ni binadamu, wana mioyo ya nyama sio mawe. Unavyojitokeza. Sawa, wewe unaweza ukawa unaongelea kwamba labda unaleta utani, lakini yule ambaye analipokea analipokeaje bro? Kwa wawe na mipaka.
Vipi ukimwona Kilandage unaweza kumshauri nini?
Kilandage mwanangu, mtu akuletea dharau gonga. Yaani gonga. Nasikiaga Kilandage kuna kipindi alimpiga na
Na ukikutana naye unaweza kumuita Kilandage.
Kilandage? Harmonize?
Utamuita Kilandage au utamuita Harmonize?
Mshikaji wangu sana. Tamuita tu Kilandage kwa sababu ndo jina ambalo mbona Mjomba Chumali na jina ni majina ya wasanii, wasanii wanaga jina moja. Harmonize ni lile tu ambalo tumemtambua, lakini kuna Tembo, kuna Mjomba Chumali, kuna Kilandage, Kwa Harmonize ana majina mengi, kwa hiyo hatakiwi kuitwa jina moja. Nitakalo kukutana nalo na muda wa kumuita fresh. Mbona hata nani Diamond alimuita mwenzake Malkia wa Nguvu, kwani alimind?
Kabla tujaribu sana mpenzi mtazamaji,